Na Wakenya. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi yote tumefanya, lakini mahali imefika sasa, tulikubaliana 2018 ni lazima sasa tubadilishe, mbali na kujenga barabara, mbali na kujenga stima, mbali na kuweka stima na kuunganisha stima, mbali na maji. Na hata saa hizi nikiongea na nyinyi, town yenu hii ya Machakos tumeweka shilingi bilioni 1.5 ya maji na sewage system ya hapa Machakos town. Tumeweka milioni 600 ingine Mwala, mambo ya maji town ya Mwala, mahali huyu muungwana anaitwa Kawaya anatoka, tumeweka huko hiyo pesa. Mambo haya yote yanaendelea ya kujenga reli, kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna maji, lakini lazima vile vile tufikirie vile mwananchi mdogo mwenye hana kazi atapata kazi namna gani, mwenye hana biashara atapata pesa ya kufanya biashara namna gani. Nyinyi mnanielewa? Yes. Na tulikuwa tumepanga kuanza hiyo kazi 2018. Tulikuwa tumepanga mambo ya housing, kuhakikisha kwamba kuna kazi nyingi ya vijana, kazi karibu kati ya milioni 2 na milioni 3. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tuweke pesa kwa kilimo ili tuhakikisha kwamba wafugaji wanazalisha zaidi, wakulima wanazalisha zaidi, ndio wapate mapato zaidi. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tunaweka universal health coverage ili kila Mkenya awe na uwezo wa kulipa bima ya afya, kupitia bima ya afya walipe gharama ya hospitali. Lakini wanaume wengine walikuja wakatuambia ati kufanya housing ndio vijana wapate kazi si priority, ati kupanua kilimo si priority, ati universal health coverage si priority. Wakatuambia ati priority ni kubadilisha katiba ndio wapate vyeo, ndio wagawane mamlaka, hii ingine ya wananchi ati ingoje. Nyie mnanielewa? Na hiyo project imeendelea miaka 4 tukizungukana, wakatuletea reggae, nobody can stop reggae. Oh, tubadilishe katiba ndio ipatikane cheo hii, ndio ipatikane cheo ile. Naye Mungu ni nani, my friends? Sasa hiyo ngome yote ya reggae na hiyo sarakasi yote ya kutafuta vyeo na kutafuta mamlaka ili kugawana, wakihujumu ile mpango ingesaidia mwananchi mdogo, Mungu akasimamisha reggae. Kwani nyinyi hamna imani Mungu alisimamisha reggae? Si walipitisha na kivumbi kwa County Assembly? Si wakapitisha kwa fujo huko National Assembly? Sasa yuko wapi? Si imekwama? So mimi nataka mjue hivi, nataka tuelewane, kwa sababu hata mpaka saa hizi bado hawana aibu ya kwamba walisambaratisha ajenda ambayo ingepatia vijana kazi, ambayo ingesaidia mkulima apate mapato zaidi, ambayo ingesaidia mwananchi apate vile ya kulipa gharama ya hospitali. Wakijaribu kutuambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba, wapate vyeo na wagawane mamlaka. Na leo wanataka kutuambia wako na mpango ya kupeleka Kenya mbele. My friend, kama wewe umesambaratisha ajenda ya kupatia vijana kazi ya housing, umesambaratisha mambo ya food security ambayo ingeweka pesa kwa wakulima na wafugaji, umesambaratisha mambo ya universal health coverage, wewe uko na mpango gani ingine ambayo inaweza kubadilisha Kenya? Vyeo na mamlaka ya kugawana kwa viongozi itabadilisha Kenya kwa njia gani, hasa maisha ya mtu mwananchi mdogo? Iko vile itabadilika? Iko vile itabadilika? Ndio mimi nataka niwaambie, siasa ya ukabila ndio imeturudisha nyuma.
Na ndio tunasema wakati huu hawa watu wametuuzia siasa ya ukabila